Hii sisi chapter ya Tanzania ambao mmetuona hapa tuko wabunge 9, na ni mara ya kwanza kufanya press conference tukiwa hivi tuko 9, kwa sababu tunafanya kazi muhimu sana ya kutoa elimu kwa umma kwa Watanzania, elimu ya mtangamano wa Afrika Mashariki. Tutakuwa na matukio mbalimbali ambayo yataambatana katika utoaji elimu, na tukushukuruni kwanza kwa kujitokeza kwa wingi vyombo mbalimbali. Tunashukuru kwa kutenga muda kuja kutusikiliza, lakini tunachoamini nyinyi waandishi wa habari ndio midomo yetu na nyinyi ndio mnaweza kwenda kusambaza taarifa za kuhusiana na elimu ya mtangamano wa Afrika Mashariki. Mtangamano wa Afrika Mashariki ni wetu sote, ni wa wananchi wote, na waandishi wa habari mna jukumu na wajibu wa kutoa elimu kwa umma kuhusiana na fursa za mtangamano wa Afrika Mashariki. Sasa sisi katika utaratibu huu tumesema kwamba tutafanya elimu kwa umma, tutakuwa na mazoezi mbalimbali, tutakutana na wadau mbalimbali, tutazungumza mafanikio ya mtangamano, tutazungumzia changamoto za mtangamano, na katika hilo itakuwa tumetoa elimu kwa umma, na nyinyi tunakuombeni sasa mtusaidie katika kufikisha elimu hiyo. Na kubwa zaidi katika ratiba yetu, labda niseme kwamba leo tunategemea tutaenda pale Tanzania Ports Authority bandarini, na pale tutakutana na wadau mbalimbali wanaohusiana na masuala ya kupitisha mizigo na kusafirisha mizigo. Na kesho tukijaliwa tutakuwepo hapa asubuhi, tutakutana na wadau wa sekta binafsi na wa serikali wanaotekeleza Umoja wa Forodha na Soko la Pamoja la Afrika Mashariki. Kesho kutwa tunategemea tutakuwa na tukio muhimu sana la kukutana na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na viongozi wa wanafunzi kutoka katika vyuo vikuu vilivyopo Dar es Salaam, yani vyuo vya elimu ya juu. Na baada ya hapo tutakutana na asasi za kiraia siku ya Alhamis, na tukimaliza Alhamis tutakuombeni tufanye tena, tuweze tukutane tena tukuambieni tumekutana na wadau, labda kama kuna mafanikio tuliyoyaona ni yepi, na kama kutakuwa na changamoto nazo pia tutazielezea.
Labda nyongeza tu ni kwamba vile vile siku ya Jumanne, yani kesho, tutakuwa pale Ubungo kwenye kituo cha mabasi ya Ubungo tukiongea na wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wasafiri, wenye mabasi, madereva, wasafirishaji wa mizigo, wale wote ambao tutawakuta pale kwenye terminal ya Ubungo, ili kusudi na wenyewe tuweze kuongea nao, kwanza kwa kuwahabarisha kuhusu mtangamano wa Afrika Mashariki, lakini vile vile kujifunza kutoka kwao nini ambacho wanafahamu, changamoto wanazokutana nazo wakati wanafanya shughuli zao katika sekta ya usafiri na usafirishaji wa abiria na mizigo ndani ya Tanzania na katika nchi jirani za Afrika Mashariki.
Mimi naitwa Fancy Haji Nkui, ni mwakilishi wa Tanzania ndani ya Bunge la Afrika Mashariki, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya uongozi ya Bunge la Afrika Mashariki. Mimi ningewaomba wanahabari watusaidie kupaza sauti kwa vijana ambao tutaenda kukutana nao ambao wako kwenye vyuo vikuu vya Dar es Salaam. Hii ni fursa kwao. Mimi kama kijana mwenzao ambaye nimebahatika kuwa ndani ya Bunge la Afrika Mashariki, ni waombe wajitokeze kwa wingi, waje watusikie na watueleze ya kwao, ili kwa pamoja tuweze kujua namna gani tunaweza kuziweka fursa ambazo zipo kwao ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, na wao wajiandae.
Kisaikolojia, wajiandae kiutendaji katika kuzitumia hizi fursa ambazo zipo.